Kusudi kiweze kumwendelezea maisha yake ya kila siku. Katika uzinduzi huu, mgeni rasmi ni Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana na Michezo Zanzibar, ndugu Fatma Hamad Rajab. Uzinduzi huu umezinduliwa rasmi katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni visiwani Zanzibar. Moja kwa moja tukamsikilize mkurugenzi wa maendeleo ya vijana Zanzibar, ndugu Shaibu Mohamed Ali, akieleza dhumuni zima la uzinduzi wa shughuli hii, lakini pia dhima na dhumuni kubwa la uandaaji wa kitini hichi.
Leo tunazindua mwongozo au tunasema kitini cha stadi za maisha ambacho kitatumika kutoa mafunzo kwa vijana walio nje ya shule, ambapo pia kuna kitini kama hicho kwa vijana ambao wako ndani ya shule ambacho kinasimamiwa na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo sisi leo tunazindua kwa vijana walio nje ya shule. Na kitini hichi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kilikuwepo mwanzoni, ila sasa hivi tumefanyia mapitio na kuja na kitini kipya. Kwa hivyo kitini hichi tunatarajia kwamba kitakuwa cha kitaifa na kitatumika kwa ajili ya kutoa mafunzo ya stadi za maisha kwa vijana wetu walio nje ya shule, ambayo mafunzo hayo yatatolewa na taasisi na asasi mbalimbali za maendeleo ya vijana nchini. Kwa hiyo sisi kama serikali tunachofanya ni kutoa miongozo na kutoa mipango ili wadau wetu waweze kusaidia serikali katika kutekeleza, na hapo ndipo tunapokuja sasa kuratibu na kusimamia kuangalia vipi vijana wetu wamefikiwa na taaluma gani wamepatiwa, ili kwanza kuhakikisha ile quality ya yale mafunzo tunayotoa na kuweza kustandardize elimu ambayo tunayotoa. Pasipo na hivyo, unaweza kujikuta kwamba sasa hivi kutokana na teknolojia inavyoendelea, kuna mitaala mingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ipo. Ukidownload unaweza kukuta kila taaluma ambayo inatolewa. Lakini je, hiyo taaluma ambayo tunaipata katika mitandao ni sahihi kulingana na mazingira yetu, utamaduni wetu na sheria zetu za nchi? Ndio maana tukaja na sababu hii, na ndio maana tukaja na wazo hili la kuweza kuandaa muongozo wa kitaifa wa stadi za maisha kwa vijana walio nje ya shule, ambao taasisi zetu tunawaomba na tunawataka wautumie mwongozo huu ili kuhakikisha wanatoa taaluma za stadi za maisha kwa vijana wetu walio nje ya shule.
Niwaambie kwamba asilimia ya vijana waliokuwepo katika wilaya ya mjini kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ni 41.05 kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 30. Na tumekuja hapa kufanya uzinduzi wa mwongozo wa kitaifa wa stadi za maisha kwa wale vijana waliokuwa nje ya skuli za Zanzibar. Na katika mwongozo huo tunatakiwa tujitambue. Lengo la kujitambua kwetu, moja, tujue hatuna nchi nyingine baada ya Zanzibar na Tanzania.
Nitumie fursa hii kuwashukuru waandaaji wa shughuli hii na wadau mbalimbali wa maendeleo ya vijana waliojitokeza na kuweza kufanikisha shughuli hii. Pia niendelee kuwashukuru wadau wa maendeleo ya vijana hususan UNICEF na UNFPA na Canada kwa ufadhili wao wa kifedha na taaluma uliowezesha kukamilisha mwongozo huu pamoja na uzinduzi wake. Tunawaomba msituchoke tunapokuja kuleta programu nyingine kama hii. Na hapa tuwashukuru sana UNICEF kwa kuendelea kufadhili uendelezaji wa shughuli za stadi za maisha kwa upande wa mradi na stadi za maisha na elimu rika kwa vijana. Tunatarajia na wadau wengine wataendelea kutuunga mkono. Kupitia wadau wa maendeleo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekuwa na mashirikiano makubwa na taasisi za maendeleo ya vijana pamoja na mashirika ya kimataifa kupitia programu zake mbalimbali. Wizara yetu ina programu ya Youth Vote, programu hii ya stadi za maisha, programu za uhamasishaji.
Tunapaza sauti zetu na sauti zinasikika. Tumekuwa ni wachangiaji wakubwa katika mabaraza yetu, Baraza la Wawakilishi, lakini pia na lile Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na hili, tuna viongozi wengi vijana. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, tusiwe nyuma, tuhakikishe kwamba tunaanza kuchukua fomu za nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia shina hadi ngazi za juu. Kwa kweli vijana tunaweza, na vijana tuna chachu ya kuleta maendeleo ya nchi yetu, lakini pia vijana tuna uwezo mkubwa wa kusema na tukasikilizwa, lakini kikubwa zaidi kuwasaidia viongozi wetu.
2, 3. Ameshabonyeza. 5 kwa pamoja. 4, 3, 2, 1. Makofi tafadhali, makofi mengi mengi sana. Kitini cha elimu ya stadi za maisha kwa vijana walio nje ya skuli leo hii kimezinduliwa rasmi na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Makofi mengi sana.
Kitini cha elimu ya stadi za maisha kwa vijana wa skuli Zanzibar chini ya ufadhili wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni.
Nimekuja kushiriki hapa katika uzinduzi wa mwongozo wa stadi za maisha wa vijana ambao wako nje ya shule, kwamba hii inaonyesha kwamba ni hatua ambayo tumepiga kama nchi au kama wizara wamepiga hatua kuhakikisha kwamba kuna mwongozo maalum ambao utawasaidia vijana walioko nje ya shule ili waweze na wao kupata mafunzo, kuweza kujitambua, ili na wao waweze kujiweza kwenye maisha yao na kuweza kuwa na mchango katika jamii zao.
Hiki kitini ambacho kimezinduliwa kwa siku ya leo, tunaamini kwamba vijana tunaenda kuzinduka na tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi huko mtaani ambako tunaenda. Na mimi nikiwa kama kijana, kupitia kitini hiki ambacho kimezinduliwa kwa siku hapa ya leo, naamini kwamba nitaenda kuwaamsha vijana wote ambao walikuwa wamelala, hawajui dira yao ni nini, kuhakikisha kwamba wanafahamu wao ni nani na wapi tunatakiwa kwenda na nini tunatakiwa kukifanya. Hivyo kupitia hiki kitini ambacho tumezinduliwa siku hapa ya leo, tunaamini kwamba tunaenda kufanya vitu vikubwa sana vijana.
Kitabu hichi kilichozinduliwa leo kimekusanya juu ya nyanja za elimu mbalimbali kusudi kuweza kumsaidia kijana kujiendeleza katika harakati zake za kimaisha za kila siku. Nikiripoti ripoti hizi kutoka hapa ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kisiwani Zanzibar, mimi Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Hassan Said.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.